Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutufikia muda huu katika media hii pendwa ya Bongo Choice. E bana, inavyosemekana, lakini sio tu inavyosemekana, ni picha zinajieleza. Diamond na ZUCHU sakata lao limefika mbali zaidi. Hawa watu baada tu ya kutangaza kuachana kwao, maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiamini labda huenda hii ni kiki ambayo imetengenezwa, Diamond na ZUCHU wataweka sawa mambo yao, yatakaa tu vizuri, watarudiana na maisha mengine yataweza kuendelea. Lakini awamu hii unaambiwa ZUCHU amegoma kata kata kumsamehe Diamond Platnumz. Na amegoma kwa sababu gani? Kwa sababu kosa ambalo amekuwa akimsamehe mwenzake, kosa ambalo amekuwa akimsamehe Diamond Platnumz ni kosa ambalo Diamond amekuwa akilirudia mara kwa mara, jambo ambalo limempelekea ZUCHU kushindwa kabisa kumsamehe kwa awamu hii msanii Diamond Platnumz. Na amejionea mwenyewe mambo ambayo Diamond amemfanyia ni mambo ya aibu sana. Ukiangalia Diamond hamheshimu ZUCHU hata kidogo. Namna ambavyo Diamond amekuwa akijiachia na wanawake tofauti tofauti na kuposti huko mitandaoni, unaweza kuona ni kumvunjia heshima mwenza wako, kwa sababu ZUCHU sio tu kimada wala sio mpenzi. Huyo ZUCHU ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Ni watu ambao walienda kwa shehe, wana akili zao timamu, wakafunga ndoa na wakalalisha jambo lao. Wao ni mke na mume. Sasa Diamond mambo ambayo amekuwa akimfanyia ZUCHU, ZUCHU uvumilivu umemshinda. Siku ya leo bana, kuna picha nyingi sana ambazo zimesambaa zikimuonyesha Diamond pamoja na ZUCHU wakionekana eneo la mahakamani wakienda kwa ajili tu ya kufuatilia mambo mazima ya talaka. Na tunajua kwa sasa hivi bana, inavyosemekana familia ya ZUCHU haimtaki kabisa Diamond Platnumz, kuanzia mama ZUCHU, baba yake ambaye yupo kule Zanzibar, lakini na familia nzima imeweza kumshawishi ZUCHU kwamba huyu jamaa ni bora tu tukaachana naye. Lakini tunaweza kusema sikio la kufa halisikii dawa. ZUCHU leo anaweza akashauriwa hivi, anaweza akapokea ushauri hivi, lakini baadaye Diamond akija kwa magoti na machozi anamsamehe. Lakini awamu hii imekuwa tofauti sana, mpaka wamefika mbele ya mahakama kwa ajili ya kusaini nyaraka za talaka. Basi inaonyesha wazi kwamba ZUCHU kwa sasa hivi hataki tena kuumia moyo wake. Ameshateseka sana kwa Diamond jamani. Haijalishi Diamond ni superstar wa namna gani, lakini angeamua kutulia na mwanamke mmoja inawezekana. Wanaume wangapi masuperstar wanatulia na mwanamke wao mmoja? Ukiangalia Jinako Warawara, huyu ni msanii wa muziki, lakini hatujawahi kusikia skendo yoyote. Wasanii wengi tu wakina Billnass tunawaona wanatulia na wapenzi wao, hata kama wanafanya upuuzi, lakini upuuzi huo haufiki kwenye mitandao ya kijamii, wanaficha ili mradi tu kujenga ile heshima kwa mwanamke wako, ili mradi tu kumheshimu mwanamke wako. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho wanawake wengi huwa tunakipenda. Tunapenda ile heshima tu, hata kama unafanya fanya huko mbali, ukija nyumbani wewe ni baba wa familia. Sasa hivi ZUCHU unaambiwa huko mahakamani ZUCHU anadai talaka zote tatu, alafu Diamond Platnumz yeye anataka kutoa kwanza talaka mbili, ibaki moja. Kwanza ZUCHU ajifikirie, akijifikiria labda wanaweza wakarudiana, lakini ZUCHU yeye anataka talaka zote tatu, hataki kabisa mazoea tena na Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.